Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndugu zangu waandishi wa habari, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotembelea soko la simu 2000 alielekeza moja, pafanyiwe usafi. Ninayo haki na ninayo heshima kuambia kwamba halmashauri au manispaa au wilaya ya Ubungo kwa kushirikiana pia na ofisi ya mkuu wa mkoa wamefanya usafi huo kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza. Lakini zaidi pia jana tulikuwa na ziara na Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, na yeye ametoa maelekezo ya haraka kwamba wafanyabiashara wapange meza kwenye ile eneo ambalo lilikuwa limeungua wakati eneo lao linajengwa kwa spidi kutoka sasa. Na maelekezo pia Mheshimiwa Waziri yalikuwa ni mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa pamoja na mkuu wa wilaya inayohusika kusimamia haraka sana yule mkandarasi pamoja na watu wa dati, ili ndani ya miezi 3 mpaka 4 wafanyabiashara wale waweze kuhamia kwenye yale maduka ambayo yatajengwa, ambayo yatakuwa si chini ya 900, ambazo hizo nazo ni fedha ambazo zimetolewa na serikali yetu chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo jingine lilielekezwa masuala ya mikopo. Tayari mpaka muda huu tumekwisha anza haraka sana kuhakikisha wale wenye sifa wanaanza kujaza nyaraka za msingi ili waweze kupewa mikopo ambayo imekusudiwa. Nimeona nitoe taarifa hiyo kwenu waandishi wa habari, kwa kuwa soko lilipoungua mliwahabarisha Watanzania, na sasa soko linapokwenda tena kuendelea kukarabatiwa ni vizuri pia mkawahabarisha Watanzania kuhusu process na procedures ambazo tutazifuata ili kufikia huko. Na baada ya kusema haya, nirudi tena kwenye hoja ya kwanza. Nawakaribisha tena wana Dar es Salaam wote tarehe 13 ya mwezi wa 4 2026 tuungane na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla kuupokea Mwenge wa Uhuru ukitokea Zanzibar kule. Tuupokee mwenge huo tarehe 13, uanze kukimbizwa katika wilaya ya Ilala na mwisho tuhitimishe katika wilaya ya Kinondoni, tukikabidhi katika mkoa wa Pwani kwa Mheshimiwa ndugu yangu Abubakari Kunenge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maelekezo aliyoyatoa katika soko la mawasiliano simu 2000. Kwa ndugu waandishi wa habari, kwa hoja kubwa hizo tatu, naomba nijielekeze moja kwa moja katika hoja ya kwanza inayohusiana masuala ya Mwenge wa Uhuru au mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2026 katika mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake, ninayo heshima kuwaambia kuwa Mwenge wa Uhuru au mbio za Mwenge wa Uhuru za kitaifa kwa hapa Dar es Salaam tutapokea Mwenge wa Uhuru tarehe 13 Aprili 2026 ukitokea mkoa wa Kaskazini Unguja na kukimbizwa katika wilaya zote kuanzia hiyo tarehe 13 mpaka tarehe 17 Aprili 2026. Na nikisema itakimbizwa katika wilaya zote, maana yake ni wilaya kwanza ni wilaya ya Ilala tarehe 13, wilaya ya Kigamboni tarehe 14, wilaya ya Temeke tarehe 15, wilaya ya Ubungo tarehe 16 na wilaya ya Kinondoni tarehe 17 ya mwezi wa 4 2026, na tarehe 18 alfajiri au asubuhi Mwenge wa Uhuru utakabidhiwa mkoa wa Pwani katika eneo ambalo utapewa taarifa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani ndugu yetu Abubakari Kunenge. Ndugu waandishi wa habari, mbio hasa hizi za Mwenge wa Uhuru shabaha yake ni kuleta umoja, mshikamano na udugu, lakini shabaha yake kubwa pia ni kuhakikisha kuwa Watanzania wanafarijika kwa miradi ambayo serikali inafanya juu yao. Na kwa mantiki hiyo, Mwenge huu wa Uhuru utakagua, utazindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi yenye thamani ya jumla ya bilioni 113.5. Na kwa kufanya hivi, mbio za Mwenge wa Uhuru zitatimiza kilomita 392.2 na miradi itakayokaguliwa itakuwa ni 35 yenye jumla ya bilioni 113.5. Ndugu waandishi wa habari, ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2026 ni unalenga kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa chini ya kauli mbiu isemayo Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo.
Aidha, ujumbe huu unaambatana na ujumbe wa kudumu wa mbio za Mwenge wa Uhuru dhidi ya mapambano ya VVU na UKIMWI, malaria, dawa za kulevya, lishe pamoja na mapigano dhidi ya rushwa. Hivyo ni vyema tukaendelea kujikinga na magonjwa haya hatari pamoja na kupambana na rushwa na dawa za kulevya katika jamii zetu. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla, nitoe rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi katika kila wilaya ili kuupa heshima Mwenge wa Uhuru na kuzipa heshima mbio zenyewe, kwa sababu zinalenga kukagua miradi mingi 35 katika mkoa wote yenye jumla hiyo ambayo nimekwisha itaja. Nitoe tena rai kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wa mkoa wetu wa Dar es Salaam kuhakikisha nao wanahamasisha zaidi Watanzania na hasa wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi ili kuhakikisha tunatoa sapoti kubwa kwa kiongozi wa mbio za Mwenge kwa mwaka huu 2026. Baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, agenda yetu ya kwanza imeishia